Wilaya ya Monduli ni moja kati ya wilaya tano za mkoa wa Arusha yenye posti kodi 23,400, ambapo kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 idadi ya wakazi wa wilaya ya Monduli ilipohesabiwa ilikuwa ni 158,929 wake kwa waume. Wilaya hii iko kaskazini mashariki mwa Tanzania ikiwa imepakana na Kenya upande wa kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro na wilaya ya Arusha vijijini upande wa mashariki, mkoa wa Manyara upande wa kusini na wilaya Ngorongoro pamoja na wilaya Karatu upande wa magharibi. Jina Monduli linasemekana lilitokana na mzee wa Kimasai aliyeitwa Monduli ambaye alikuwa akiishi katika eneo la kata ya Monduli Juu wakati wa ukoloni wa Kijerumani na ni wilaya ya kwanza iliyotajwa na mkoloni tangu mwaka 1954. Kijiografia, wilaya ya Monduli ni wilaya kame yenye mabonde na milima na asilimia kubwa ya wenyeji wake ni kabila la Kimasai ambao kiasili ni wafugaji, na baadhi ya maeneo kama kata ya Mto wa Mbu wenyeji wake wengi ni wakulima. Bila kusahau wilaya hii pia katika sekta ya utalii imebarikiwa kuwa na vivutio lukuki ambavyo huvutia wawekezaji. Monduli ina eneo la kilomita za mraba 6416 yenye jimbo moja la uchaguzi likiwa na kata 15 ambazo ni Engaruka, Engutoto, Esilalei, Lashaine, Lemoti, Loksale, Majengo, Makuyuni, Meserani, Mfereji, Migungani, Moita, Monduli Juu, Monduli Mjini, Mswakini, Mto wa Mbu na Larami, Selela na Sepeko. Baada ya kufahamu historia fupi ya wilaya Monduli, makala hii maalumu leo inaangazia kwa undani miradi mbalimbali ya maendeleo katika kipindi cha miezi 10 tu ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan iliyotekelezwa katika wilaya hii. Franki Mwaisumbe ni mkuu wa wilaya Monduli. Kwa niaba ya wakazi wa wilaya hii anampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuiongoza nchi na kuwaletea maendeleo makubwa wa Tanzania.
Mimi binafsi pamoja na wananchi wote wa wilaya ya Monduli, kwanza kabisa kabla ya kuzungumza chochote, tunazo shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa nzuri anayoifanya ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi, ukizingatia kwamba amekuwa akifanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhusiano mzuri na nchi zingine, hasa katika kujenga mahusiano ya kidiplomasia kwa maana ya kujenga mahusiano ya kiuchumi lakini pia ya kijamii. Kwa hiyo katika kazi hiyo imenufaisha sana nchi yetu na kuifanya nchi yetu sasa iendelee kukua kwa kasi kubwa ya kiuchumi.
Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo tumeipata wana Monduli, kwa miradi mingi iliyoletwa kwenye wilaya yetu na serikali hii ya awamu ya sita. Mimi niwaombe tu wana Mswakini, tuendelee kumwombea rais wetu, Mungu ampe afya, Mungu ampe maisha marefu, kwa sababu kwa kipindi cha miezi 6 miradi hii tuliyopata, je, kwa miaka 5 hii nchi itakuwa tofauti na vile ambavyo tunafikiri. Kwa hiyo kikubwa pekee tunachoweza kufanya sisi kama binadamu ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu ili aweze kufanya makubwa zaidi kwenye wilaya ya kwetu.
Halmashauri ya wilaya Monduli imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ambayo imejikita katika kutatua na kuwaondolea kero wananchi wa wilaya hiyo na sehemu nyingine.
Nia yetu tunataka kuona fedha zinazoletwa na awamu ya sita zinakwenda kutekeleza miradi iliyokusudiwa na si vinginevyo. Mkandarasi afanye apate haki yake, na sisi halmashauri tupate haki yetu ya kupata barabara yenye kiwango kinachokubalika kwa mujibu wa taratibu.
Mpaka sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita kwa upande wa Monduli na kwa muda mfupi mpaka sasa ametimiza zaidi ya asilimia 78 ya ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na ukizingatia kwamba huu ni mwaka wa pili tu kati ya miaka mitano, kwa maana tuko 2022 mpaka 2025. Kwa hiyo maana yake katika wilaya ya Monduli tunatarajia kwamba atavuka asilimia 100, kwa sababu asilimia ambazo mpaka sasa amezifikia ni asilimia 78.
Katika kuhakikisha hayo, halmashauri ya wilaya Monduli imetekeleza shughuli zinazokuza uchumi na kuondoa umasikini, kutatua changamoto mbalimbali zikiwemo za miundombinu kama barabara, maji, afya na elimu. Kwa muktadha huo, uongozi wa halmashauri ya wilaya Monduli kwa kushirikiana na watumishi wake na wadau mbalimbali wa maendeleo imetekeleza hayo yote ili kuhakikisha maisha bora kwa kila mwanamonduli yanapatikana.
Katika serikali ya awamu ya sita, katika kipindi chake kifupi cha takribani miezi 9-10 hivi, tumepokea fedha nyingi sana. Tumepokea jumla ya shilingi bilioni 7.235 hivi, na ambazo tumetekeleza miradi mingi kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyotoa maelekezo na kwa fedha ambazo kama nilivyozitaja alizotuletea.
Tumepata fedha kutoka USA karibu shilingi milioni 450. Fedha hizi zinaenda kuchimba visima kwenye maeneo ambako hakujawahi kabisa kuwa na maji. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kipindi kifupi kazi aliyoifanya. Lakini si hii tu, tumepata fedha za barabara. Nadhani ulishasikia. Kwanza kutoka katika bajeti yetu ya kawaida ambayo tulikuwa tunapata bilioni 1 milioni 1 na 64. Bilioni 1 milioni 164. Ilikuwa ndio bajeti yetu katika barabara za kawaida vijijini. Lakini pamoja na kupata bajeti hiyo na kupata fedha hizo, tukapata bilioni 1.5 fedha ya nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mpaka katika kipindi hiki kifupi tu kwa wilaya hii ya Monduli tumepata zaidi ya shilingi bilioni 9. Sasa acha hizo fedha za dawa, sijui katika sekta zingine ambazo sijazizungumza. Hapa nimezungumza sekta ya maji, elimu, afya na barabara. Na hasa katika sekta hizi nne huwa zinamgusa mwananchi. Ukizingatia wilaya yetu sisi ni ya kifugaji. Na kwa sababu hiyo ni kwamba hizi fedha tulizihitaji kuliko jana. Maana yake ni kwamba mama amelenga penyewe kabisa ambapo tutahitaji. Kwa sababu hiyo maana yake ni kwamba wilaya yetu sasa inaweza kuenda kukimbiza maendeleo kwa kasi kubwa, kwa sababu maeneo mengi yanafikika.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, Isaac Joseph Copriano, akiongoza kamati ya fedha, mipango na uongozi ya baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, inakagua miradi mbalimbali ya maendeleo kama ambavyo kanuni inawataka kufanya hivyo, wakianzia kukagua miradi ya shule na madarasa yote ya wilaya hiyo yaliyojengwa kwa fedha za Uviko 19, mamlaka ya elimu na fedha za ndani pamoja na nguvu za wananchi.
Mama Samia oye! Tunafurahi tulipokuja day 1 tulishirikiana wote kwenye msingi, tukaje wakati endelea kupandisha matofali, na leo tunapita tena, imekuwa imekamilika na wanafunzi wako darasani. Kwa kweli sisi kama halmashauri, shukrani zetu za kipekee tunampelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha hizi. Ukijaribu kuangalia waheshimiwa, Tumepita kwenye miradi mingi, baadaye wakati tunafanya majumuisho utaona ni miradi kiasi gani tumefanya ndani ya miezi 6 tangu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia akamate usukani, nini tumefanya. Baadaye baada ya majumuisho tutaona.
Tumejenga madarasa 39 ya shule za sekondari, lakini pia katika fedha alizotuletea tumejenga madarasa 12 ya shule shikizi. Eneo letu la Monduli ni eneo ambalo la wafugaji, na kwa kuwa ni wafugaji wanakaa kwenye maboma. Unaweza kukuta mtoto anakaa kilomita mpaka 12, 13 kwenda kwenye shule kusoma. Sasa mazingira hayo yanasababisha kuna wengine wanakosa kwenda shuleni kwa sababu ya umbali.
Kamati hii katika siku 3 mfululizo imekagua miradi zaidi ya 30 na kuangalia thamani ya fedha na ubora wa miradi hiyo, kuanzia na sekta ya elimu, ambapo viongozi mbalimbali wa wilaya ya Monduli hawakusita kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametatua kero ya vyumba vya madarasa kwa wakazi wa wilaya ya Monduli katika shule za sekondari, msingi na shule shikizi.
Niseme nimuombee Mungu rais wetu, Mungu aendelee kumpa nafasi ya kuwa na maono kama maono haya aliyoyaona, na leo tumejengewa madarasa mawili kwenye kitongoji hichi kilichoko kwenye kijiji cha Mbashi. Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia hivi huoni barabara ilipo. Ukiangalia hivi huoni barabara ilipo. Ukiangalia hivi huoni shule ilipo. Lakini mimi sijui alitafakari nini. Siku zote najiuliza alitafakari nini mpaka akafikia maamuzi ya kujenga kwenye maeneo mengi shule shikizi. Ukirudi hatua chache unakuta korongo kubwa. Ukirudi hatua chache unakuta msitu. Nikisema msitu kuna wanyama, nikisema korongo mvua ikinyesha kuna mafuriko. Tumejengewa hii shule. Mimi niwaombe muone ni jinsi gani Mama Samia ametujali wa Tanzania. Ni sisi kwa pamoja tumuunge mkono kwenye juhudi yake kubwa hii ya kuhakikisha anawakomboa Watanzania kwenye wimbi la umasikini wa kifikra na kuwaleta kwenye eneo ambalo kimsingi kila mtu anajitambua yuko kwenye eneo gani.
Juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za kuwapunguzia kero wananchi kukimbizana na michango kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa imeleta ahueni kubwa kwa wananchi.
Kabla hajajenga shule hii, kuna shule ambayo nimejenga. Kwanza watoto wamesoma chini ya miti kwanza, tukaanzisha kuchanga mchango ya kununua mabati na kuleta nguzo, ndio watoto wakatoka chini ya miti wakaanza kusoma kwenye lile jengo ambalo mliona ambayo imejengwa na miti. Baada ya hapo tukaja kupata msaada ya Mama Samia Suluhu Hassan, ametujengea hizi madarasa na pia tunamshukuru. Kwa hiyo watoto wetu wataanza kuendelea kusoma kwenye haya madarasa.
Cha kwanza ni shukuru Mungu ambaye amewezesha kupatikana kwa rais ambaye ametutambua sisi kwamba tunapata adha hadi huku vijijini. Kwa sababu ilikuwa tunapata adha kama haki, kama elimu ni haki ya kila mtoto ama kila mwananchi, sisi tulikuwa tunapata kwa changamoto sana. Kwani watoto wetu walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 6-7 kufikia elimu. Lakini pamoja na kutembea kilomita hizo, bado kuna changamoto ya wanyama kali. Na wakati mwingine maji pia. Kipindi ya masika walikuwa wengine wanaenda Lemoti, mvua ikiachia korongo inaacha kupita siku 3-2. Lakini kupitia ndoto ya Mama Samia imetuwezesha sisi wazazi kuwa na moyo ya kuwasukuma watoto kufikia malengo yao.
Kufuatia wananchi wa wilaya hiyo ambao ni wafugaji, kama ilivyo desturi, wengi wao huishi mbali na maeneo yenye huduma mbalimbali zikiwemo elimu, afya na nyinginezo. Fedha za afua ya Uviko 19 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zimesaidia pia kujenga shule shikizi ambazo hapo awali ilikuwa ikiwalazimu watoto wadogo kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 15 hadi 20 kufika ilipo shule.
Eneo hili maboma ya mahali yaliyoko mpaka pale shuleni tulipotoka ni kati ya kilomita 7 mpaka 10. Kwa kuijenga shule hii hapa, shule shikizi, tatizo hilo limeondoka kutoka kilomita 10 mpaka chini ya kilomita 2 hivi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini utaona kwamba wananchi wa eneo hili walipoona tatizo la umbali huo nilioutaja kilomita 7 mpaka 10 kuifuata ile shule, waliamua wanafunzi kuwachukua watoto wadogo na kuanza kuwasomesha kwenye kibanda hichi hapa mnachokiona.
Huu ujenzi tumeufurahia sana kwa sababu watoto walikuwa wanaenda shule ya msingi Lengolwa ambayo ndio shule ya mama, na ni kilomita 6 kutoka hapa mpaka shule mama, na wengine ni zaidi ya kilomita 6 kwa sababu wengine wanatoka kule chini kupita hapa kwenda mpaka Lengolwa. Kwa hiyo kwa sasa wanasoma darasa la awali na wanasoma darasa la kwanza ambao hawatembei tena umbali mrefu wa kufika kule shule mama.
Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia kwa kutuwezesha kupata jengo hili hapa. Awali watoto walikuwa wanasoma chini ya jengo fulani kadogo walichokijenga kijengo cha miti kutokana na umbali wa watoto kufika shule ya msingi Mbashi. Kwa hiyo tunaona kabisa jengo hili limekuwa mkombozi kwa ajili ya eneo salama kwa watoto kusoma. Hivyo basi kwa sasa hivi eneo hili linaenda kuwa shule rasmi kwa sababu jengo hili limeanzishwa na watoto wataendelea kuandikishwa hapa kwa ajili ya kuwa na shule rasmi ya msingi.
Nimefurahi kwa ajili ya kazi imekamilika vizuri, lakini kipekee nimefurahi kwa jinsi ambavyo mmeappreciate, mmefurahia kazi yetu kwamba ni nzuri. Lakini pia nafurahia kwamba nimepata hiki cheti, tumepata cheti kwamba tumemaliza kazi vizuri, na tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana tuhakikishe kwamba kazi zinaenda vizuri ili tuweze kumuunga rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kujenga madarasa ya wanafunzi na kuleta maendeleo kwa ujumla katika taifa letu.
Wananchi hao wameendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha miradi hiyo ya maendeleo, ambapo kwa upande wa shule jamii hii sasa imetambua umuhimu wa elimu.
Tunamuona makabila mengine yametuacha nyuma, sisi tumebaki nyuma. Sasa hivi Wamasai wanapenda elimu sasa hivi. Sasa hivi hakuna mzazi ambaye anakamatwa kwa ajili ya mtoto wake, analeta mtoto mwenyewe kuja asomeshe shuleni hapa. Tumeona manufaa ya elimu. Kwanza kusoma yenyewe ni mali yako, kwa sababu kiangazi kija inatekeleza mifugo yote, ina elimu haitegemei na kiangazi. Kwa hiyo naona sasa hivi mtu aliyekuwa na ng'ombe nyingi, kiangazi hamna tena ng'ombe kwenye ile boma. Kuna mtu mmoja aliyekuwa kwenye kijiji chetu ambao alikuwa na mbuzi 2000 ya mbuzi, lakini sasa hivi ana mbuzi 50. Alikuwa na ng'ombe 578, sasa hivi ana ng'ombe 30. Kwa hiyo naona sasa hivi na hana mtoto ambaye amefaulu, hana nyumba ambayo ya kulala ya bati, hana kitanda anayelala, lakini mifugo yake imeisha. Lakini elimu, ukiwa na elimu, ukiwa hana ng'ombe, elimu yako itakuwezesha usonge mbele.
Mimi kwa niaba ya wananchi kwa ujumla nishukuru serikali kwa kutupatia majengo mazuri hasa ya kielimu zaidi ambayo imekaribia karibu na nyumbani. Hatutakuwa tena na ile athari ya kusema labda nipate mpaka nipate laki. Ina maana kwamba utakapopata tu mahitaji ya watoto, ina maana kwamba wanakwenda shule na wanaenda kujisomea.
Katika sekta ya afya, serikali ya awamu ya sita imehakikisha kuwa wilaya ya Monduli inapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya na zahanati, lakini pia nyumba za madaktari na walimu.
Tuna upande wa afya, kituo cha afya ambacho kilitokana na tozo. Sisi ni wanufaika wa tozo, na mahali ambapo tumejenga kituo cha afya ni mahali ambapo kiukweli kabisa kutoka pale mpaka kufika katika hospitali ya wilaya ni kilomita 60, na ni barabara ya vumbi ambayo haiko vizuri. Na kutoka kwenye kituo hiki kwenda umbali wa kwenda Upande wa kaskazini ni zaidi ya kilomita 70. Kwa hiyo wale wananchi ambao walikuwa wanatoka kilomita 70 mpaka wafike hapa walikuwa ni kilomita 110. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu na manufaa makubwa sana ya kituo cha afya ambacho tumekimaliza, kimeshajengwa, chenye thamani ya shilingi milioni 250. Na sambamba na hilo, tulivyomaliza tu tukapata shilingi milioni 90 ambayo ni 3 in 1, kwa maana ya nyumba sasa ya daktari na nasi ili kituo kianze kuoperate. Kwa hiyo kwa muda mfupi kabisa maanake tumeshapata milioni 300 karibu na 40.
Nimefarijika sana hapa, tumetembelea miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni 3 in 1, nyumba ya watumishi, ambayo fedha tumepata zile za COVID milioni 90. Umeona jamvi tayari imeshamwagwa pale na kazi inaendelea. Lakini tumepitia mradi wa pili ambao ni mradi ambao ni ya mama na mtoto, ambayo ilijengwa na wananchi lakini baadaye kukamilika. Na sisi kama halmashauri kupitia vyanzo vyetu vya ndani tumeamua kumalizia hilo jengo, na tayari pale tumeshaleta milioni 30 ambaye kazi inaendelea. Mimi niseme tu kituo hichi cha afya ni vituo katika mkoa wetu wa Arusha tulipata fedha ya vituo vitatu: wilaya ya Monduli, wilaya ya Ngorongoro na wilaya ya Monduli. Na fedha hizi Mheshimiwa Rais alielekeza kabisa zijengwe kwenye senta ya tarafas, lakini ikaonekana kwamba tarafa ya Kisongo iwe senta hapa, na fedha zile zilikuja zimejenga kituo cha afya ya tarafa ya Kisongo kwenye kata ya Loksale, kijiji cha Nafco. Milioni 250 ndio zimejenga ili jengo. Kwa mtu wa kawaida ukiangalia ili jengo hauwezi ukaamini kwamba imejenga ili jengo na ikajenga na maabara na imekamilika na sasa iko tayari kwa ajili ya kufanyika matumizi.
Jamani, mimi nawapongeza wote, serikali ya wilaya na Mama Samia kwa msaada mkubwa sana tuliopata sisi wakina mama katika kijiji cha Nafco. Tunawashukuru sana, maana sasa hivi tumepata mambo mengi sana. Ilikuwa katika kijiji hiki kwa ujumla, katika kata yetu ya Loksale, ilikuwa mama akisikia uchungu muda wa kukimbizwa hadi wilayani anapata hatari njiani. Lakini sasa hivi tunawashukuru sana viongozi wetu wa wilaya pamoja na wa mkoa kwa kazi kubwa mliofanya. Kwa hiyo mimi nawaombea Mungu mzidi kutukumbuka.
Kwa kweli sisi wana Nafco tumefurahi sana na tumefarijika sana kwa kupata mradi huu wa kituo cha afya, kwa sababu kwa kweli kule nyuma ilikuwa tunateseka sana sana sana. Tukipata wagonjwa inabidi tuwapeleke hospitali ya wilaya ya Monduli, na saa nyingine mvua inanyesha tunakuta makorongo imejaa maji, tunalinda korongo mpaka saa nyingine hali ya hatari inaweza ikatokea pale korongoni. Lakini kweli mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuona sisi huko pembeni kabisa kwa wafugaji, tukapewa kituo cha afya. Tumefarijika sana, tunamshukuru sana Samia, tunamshukuru sana pamoja na watumishi wake mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na watumishi wengine, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na viongozi wengine kwa kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu na sisi kuhakikisha kwamba kituo hiki kunakamilika.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Monduli, Raphael Siumbu, anaelezea namna ambavyo mbali na fedha za serikali kuu, pia halmashauri hiyo imekuwa ikitekeleza agizo la serikali la kuhakikisha fedha zinazotokana na mapato ya ndani 10% zinaenda kwa makundi maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Mapato ya ndani kwa mfano tumepeleka pia kwenye ile mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Lakini pia tumejenga majengo kwa maana ya majengo ya watumishi. Kwa mfano pale Nafco tuna jengo ambalo ni la kwetu la halmashauri, hiyo PD ambayo tunajenga. Ni fedha ambazo sisi kama halmashauri tumezichangia.
Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango ya Baraza la Madiwani wilaya Monduli wanapitia vikundi mbalimbali vya kina mama ambao ni moja ya wanufaika wa fedha za makusanyo ya ndani, ambao katika wilaya Monduli baadhi ya vikundi ni kikundi cha Maasai Women Meserani, Enyora A, eneo la Ingaruka, na kikundi cha Sara Bank kilichopo katika kata ya Esilalei.
Tunashukuru sasa halmashauri wetu kwa sababu ametuona, na sio sasa hivi tu, ametuona kwa muda. Tumeshakopeshwa mkopo mara tatu, lakini sasa hivi tumeomba tena mkopo mwingine ya milioni 35. Na mkopo huo tumeomba tukijua kwamba tunaweza kurejesha, kwa sababu tumeshajua kwamba namna ya kufanya kazi, namna ya kurejesha marejesho.
Kikundi kimeweza kuwa na mafanikio yafuatayo: kondoo 30 ambao tulinunua baada ya kuvunja mzunguko wa kikundi, faida ambayo ni shilingi milioni 1, pamoja na fedha za makodisho ya viti shilingi 500,000. Tuna viti 30 ambapo tulichanga, kila mwanachama alitoa shilingi 30,000.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kikundi cha Baraka Sara Bank kipo katika kijiji cha Baraka katika kata ya Esilalei na kina jumla ya wanachama 25 ambao asilimia kubwa ni wajane, wengine wanategemewa na familia zao.
Viongozi hao baada ya kutembelea miradi hii ikaridhika na juhudi zinazofanywa na wanawake hao na kuahidi kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa kauli yake ya kuhakikisha halmashauri zote nchini zinaongeza utoaji wa mikopo hiyo ili iwe na tija.
Tunakwenda kutoa fedha hizi ndogo ndogo sasa kwa mwaka huu ndio mwisho. Tunataka tukifika mwaka wa fedha wa serikali mwaka huu kuanzia mwezi wa 6 kwenda wa 7, tutaanza mikakati mizuri ya kutoa fedha nyingi kuanzia milioni 20, 30 mpaka 50 kwa kikundi.
Nimevutiwa sana na hichi kikundi. Kwanza ukiangalia ndama walionao, hata tukiwapa hiyo milioni 10 bado watakuwa na uwezo wa kuturudishia na tukawaongezea kwa kipindi kingine. Milioni 10 yenye malengo ya kile kitu ambacho umepanga kufanyia sio hela ndogo.
Mimi nafikiri hichi kikundi wako vizuri kwa kweli, wako vizuri sana, tofauti hata na vikundi vingine ambavyo tumekwisha kutembelea kwenye kata zetu, lakini mimi naona nyinyi mko vizuri na mnajitambua pia.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha wananchi wa wilaya Monduli na Watanzania kwa ujumla wanaepukana na adha mbalimbali za miundombinu, ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara katika kata mbalimbali wilayani Monduli, zikiwemo kata za Moita na Mswakini, ambazo kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Isaac Joseph Kopriano walikagua na kutoa maelekezo sehemu ambazo kamati haikuridhika kuhakikisha kuwa TARURA inasimamia vyema ili ziweze kukidhi viwango.
Kwenye miradi ya barabara nadhani elimu sekondari wametoelewa, afya wanaelekea kutoelewa, upande wa TARURA na maji nataka muelewe nini tunataka sisi kama viongozi wenu ambao kimsingi nyinyi mmepewa dhamana tu ya kuhakikisha mnasimamia na kujenga barabara ambazo sisi kama wananchi tutazitumia na sisi kama viongozi ambaye ni wawakilishi wa wananchi tujue nini kinafanyika. Naomba mtuelewe sasa kwamba nia yetu tunataka tuanze wote kwa pamoja day one kwamba mwaka huu tumetengewa bilioni 2 za barabara zitafanya 1, 2, 3, 4. Mwanzoni tulikuwa tumewaacha Meheng, lakini naishukuru serikali ya awamu ya 6 imerudisha kwamba lazima bajeti zenu zipite kwenye mabaraza madiwani wajue nini kinafanyika, na kamati ya fedha. Basi sisi tunakwenda kuwa jicho, na msiseme tunamtafuta mtu, na msiseme labda tuna nia nyingine ovu. Nia yetu tunataka kuona fedha zinazoletwa na awamu ya 6 zinakwenda kutekeleza miradi iliyokusudiwa na si vinginevyo. Mkandarasi afanye apate haki yake, na sisi halmashauri tupate haki yetu ya kupata barabara yenye kiwango kinachokubalika kwa mujibu wa taratibu.
Mtazamaji, mpaka hapa makala hii maalum iliyoangazia miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 6 Chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika wilaya ya Monduli, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020 2025 inafikia tamati. Tumeshuhudia namna ambavyo wilaya ya Monduli imeendelea kunufaika na kutatua kero za wananchi wake na kuwaletea maendeleo katika nyanja zote zinazogusa maisha yao moja kwa moja kila siku. Mpaka wakati mwingine, kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, naitwa Jamila Omar, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea.